Mpaka wase wengine wana fake. Unaona tu msee kwa madhabahu huko raba shakasha sijui nini, fake matongues. Msee ana fake matongues kwa pulpit. Ameshikwa na roho na hakuna roho imemshika. Ana fake. Kuna msee juzi amenifuata inbox. Ameniuliza ni aje man of God. Does it mean juu mi huwaga si speak in tongues, I'm not spiritual? Na hiyo swali nimepata na wasee wengi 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 sana. Ati since siongei na tongues, am I not spiritual than ule msee anabonga in tongues? One thing you must understand about speaking in tongues ni ati speaking in tongues, it is a gift. 1 Corinthians 12 inasemaga, for to another he is given the spirit of prophecy, and to another the spirit of wisdom, and to another speaking in tongues, and to another interpretation of those tongues. So speaking in tongues, it is a gift by its own right. But Christians nowadays waga wanafikiria speaking in tongues is for everyone. Ati as long as you are a Christian, you can speak in tongues. No, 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 no. Haiendagi hivyo. Ni kama unasema since we ni Christian, then kila mtu ako na knowledge na prophecy. Sio hivyo. Haikuwagi hivyo. Na sisemi hauwezi speaking in tongues. Unaweza speaking in tongues. But the speaking in tongues, it is not a measure of your spirituality. Na that's why leo hii kuna confusion so much kwa churches, kwa sababu wase wanataka kuspeak in tongues. Mpaka wase wengine wana fake. Unaona tu msee kwa madhabahu huko raba shakasha sijui nini nini, ana fake tongues. Ameshikwa na roho na hakuna roho imemshika. Ana fake. Hakuna kitu ana speak. Ana speak from his own mind. Raba shandara sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa wase wale wanamwangalia wanadhani wa manze juu mimi na pray na Kizungu ama na pray na Kiswahili, mi manze mi si spiritual kama ule mse ana speak in tongues. Hapana, sio hivyo. Speaking in tongues, it is a gift, na lazima pia ikuwe na mpangilio. If God atakupatia speaking in tongues, then well and good, utakuwa na speaking in tongues. Pia kwa Bible kuna opportunity ya kudesire. If you desire to speak in tongues, ni poa. Then kuna wase wengine huwa hata wa desire ku speak in tongues. Wana desire vitu zingine of the spirit. Hawataki ku speak in tongues. So we kama una desire ku speak in tongues, well and good. Omba God atakupatia hiyo. But do not fake tongues. We huwezi jidanganya na huwezi danganya shetani na huwezi danganya Mungu ati una speaking in tongues. Unaona? Kuwa true. So speaking in tongues is a gift. Na pia Bible imeweka whoever ana speaking in tongues ana edify ama ana improve himself ama herself. Yaani ukispeaking in tongues, we mwenyewe ndio unajinice, we mwenyewe ndio unajiimprove kwa life yako. But kama kuna interpreter, ata interpret whatever you are speaking. Ama we mwenyewe unaweza speaking in tongues na uinterpret ile kitu God anasema. Then sasa una edify, una improve the church. So kwa Bible imeandikwa, if at all mkicome together, kama hakuna interpreter, speaking in tongues, we speak in tongues, but you speak to your own self. Speak to God. But usispeak kwa kila mtu na tongues. Kwa sababu whatever unasema in tongues, sisi hatuelewi ile kitu wewe unasema in tongues. Sasa kweli unatusaidiaje? So Paul anakuja anasema hata si heri hata mprophesy. Msome Bible hata muitoanishe mprophesy na Bible, wase waridhike, wase wakue encouraged, kuliko upige in tongues na hatuelewi ni unasema. Paul anasema heri hata ni kwa church niseme maneno ngapi? 5 peke yake. Improve wase na i encourage wase kwa life, kuliko ni speak 10,000 words na tongues. Ni speak in tongues yet hakuna mtu unasaidia kwa hiyo church. What for? Hivyo ndio Paul anasema. So ukispeak in tongues, kama una speak those 10,000 words, tuambie unasema aje. Kama huwezi interpret na kama hakuna interpreter karibu kwa hapo kwa church, then piga hiyo tongues yako kabisa, but let it be directed to God.